Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Siku ya leo tutasign rasmi mkataba wa Mati Group katika Mati Group na Bongo Records kuweza kuanzisha hii partnership yetu ya masoko. Tunakwenda kufanya matamasha, pia kutakuwa na fursa kwa wasanii wa eneo la pale kuweza kufanya kama ka talent show. So mimi binafsi nitakuwepo pamoja na judges wengine. Tulitaka tuteue wasanii wa kila mkoa, vile vipaji vikubwa wa mikoani, ili tuwape na wao nafasi ya kuweza kurekodi, nafasi pia ya kuweza kushoot video, vitu kama hivyo. So ni lengo letu.
Sisi tumeestablish hizi sounds hapa Afrika Mashariki. Bila ya sisi hawa vijana wasingepata huu muda ambao wao wanauona, kwa sababu we've been working very hard. Tulikuwa matalented kupitiliza. Miziki inaishi. Mimi hadi kesho napiga live band Nairobi, napiga live band Uganda, naenda Goma. Juzi tulikuwa na nani hapa, tulienda Kongo Matonya. Tunazunguka kila siku. Lakini mlichokuwa nacho nyinyi tu waandishi, kwanza waandishi wenyewe mimi nawaangalia waandishi wenyewe nitawazingua. Mnachoangalia nyinyi it's all about criticizing this generation. Hakuna maskini hapa. Hakuna aliishiwa akili. Kwa karma ambayo sisi tunayo, this combination is going to take us to another level. Nasema ukweli wa Mungu kabisa. This combination kwa vipaji tulivyokuwa nazo sisi, sababu wewe ukitaka kumwangalia tu, huyu sio ana followers 1000. Come on man. Mtu anajulikana Burundi. Q Chief ameishi Burundi miezi mitatu hadi alipata mwanamke Burundi because of his music. So the fan base we have, it's not about individual followers wako wa Instagram. We have a mass. Umeelewa baba eh? Mtoto mdogo wewe, usiniulize tena swali kama hilo. You're fired.
Hakuna kitu ambacho kitastaajabisha
Watu kama Bongo Records kuja kwenye game kurudi upya hii vile vile, sababu watu wana kiu sana.
Sasa tumshukuru kwanza mkurugenzi pia kutukutanisha pamoja. Mkurugenzi ametukutanisha pamoja, alikuwa kuna kitu fulani kishakiona. Haiwezekani hawa watu wamekaa tu wanafanya shughuli ndio sawa, hazipo rasmi kama zamani. Sasa ameamua kufanya na sisi tumeona, tumekuja kwa umoja, ndio Mungu anaitwa mwema. Mungu ni mwaminifu. Hivi vinavyoviona sisi tunakunywa sana mapombe nini, sio uongo, tunakunywa, lakini nimeona mimi nimeonja testa. Testa zile tulizokuwa tunakunywa nyuma hazifanani na hii strong gin. Hii strong gin, uzuri wa strong gin ni moja kubwa zaidi. Kwanza haina hangover. Asubuhi unapata appetite ya kula.
Kupitia hiyo popularity ya Jmo, TID, Afande Sele, Mr Blue, watu wengi watapenda hivi vinywaji kwa sababu kama wanapenda mionekano yetu, wanapenda kutufollow kwenye hizo handles zetu za social media, wanatuangalia kwenye YouTube. Manake leo tukiongea kitu chochote kuhusu Strong Gin, watakuwa pia wanataka wajue Strong Gin ni nini. Jmo anasema yeye akiwa ametulia baada ya kazi au kabla hajarekodi anakunywaga Tanzanite Vodka, Tanzanite. Kwa hiyo washabiki wote wa Jmo nao watakuwa wako nyuma hiyo Tanzanite Vodka. Nadhani hiyo ndio imekuwa sababu kubwa ya kuweza kuleta hii combination between Bongo Records na
Tukifanya kupitia depoti zetu na nchi ambazo tunasambaza bidhaa zetu, wamekuwa wao wenyewe wateja wetu wakiwataka hawa wasanii wao wenyewe wakisema bwana, tunamtaka fulani, tunamtaka fulani. Kwa hiyo usije ukashangaa ukakuta picha ya Feruz iko Zambia kwenye bango ameshika product ya Mati, ukabaki unashangaa, kwa sababu kule kote tunakouza wanawataka. Kuna sehemu tunaenda wanamtaka TID, kuna sehemu tunaenda wanamtaka nani. Kwa hiyo ni tafiti ambazo zimekuja ofisini kwamba wao wanawataka hawa wasanii. Lakini hata mimi mwenyewe pia kuna namna moja au nyingine, ukiingia hata kwenye gari yangu ukiangalia collection zangu za muziki zilizopo ni hawa hawa jamaa. Nitafungua YouTube nitaplay hizo hizo. Ni hawa watu. Na kwa sababu gani? Kuna kitu kwenye muziki tumeanza kukimisi, especially wale watu wa age yangu. Kuna watu wanaotengeneza sound za aina kama ya P-Funk. Mziki umejaa, unaweka kwenye gari unasikia mziki umejaa, alafu unapiga unasikia sauti zinakwenda vizuri. Tunataka turudishe huo mziki sasa uanze kwenda vizuri Tanzania. Kwa hiyo kwa ndugu zangu wa Tanzania wenzangu wana East Africa, wale ambao walihitaji mpaka nchi zile za SADC, wale wasanii tunawaleta. Tofauti na hizo tour ambazo Wamesema kwamba tunaenda kuzifanya ndani ya nchi. Sisi tunakwenda kulaunch kinywaji chetu Hayat tarehe 8 mwezi wa 8. Tunaenda kulaunch Tanzanite Royal Gin pale. Lakini baada ya hapo kutakuwa sasa kuna tour ambazo tutazifanya kwenye mikoa mitano. Tutaanza Dar es Salaam, tutakwenda Arusha, tutakwenda Dodoma, tutakwenda Mwanza, alafu tutakwenda Mbeya. Alafu baadaye tutaangalia ni wapi wanataka hiyo burudani iende, na sisi tutawaletea hiyo burudani kwa namna ambayo hamjawahi kutegemea. Sio kitu cha kawaida.